Vizuri sana Frederick Muki kwa taarifa hiyo. Sasa tuelekee bungeni ambapo waziri wa michezo Salim Mvurya alilazimika kujibu maswali kuhusu kupunguza idadi ya mashabiki katika uwanja wa Wote, marekebisho kwenye uwanja wa Bukhungu, kadhalika kucheleweshwa kwa ukarabati wa uwanja wa Kitui katika bunge la Seneti Jumatano asubuhi, licha ya kuwa viwanja hivyo havitatumiwa kwa mashindano ya bara Afrika kwa wachezaji wa nyumbani almaarufu CHAN yatakayoanza baadaye tarehe 2 mwezi Agosti. Viwanja hivyo vitatu pamoja na viwanja vya Kiprugut Chumo, Embu, Ol Kalou na Bungoma ni baadhi tu ya viwanja 37 ambavyo serikali inapaswa kujenga na kukarabati ifikapo mwezi Disemba mwaka 2025.
Siku 10 tu kabla ya kuanza kwa mashindano ya CHAN, waziri wa michezo Salim Mvurya alilazimika kujibu maswali kutoka kwa maseneta Jumatano asubuhi kuhusu maandalizi ya Kenya ya mashindano hayo yatakayoandaliwa kwa ushirikiano wa mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania. Baadhi ya maswali yaliyoibuka ni hali ya viwanja vitakavyotumiwa wakati wa mashindano hayo ya mwezi mmoja na maandalizi ya timu ya taifa Harambee Stars kabla ya mechi yao ya ufunguzi dhidi ya DRC tarehe 3 mwezi Agosti. Mbali na viwanja vitakavyoandaa mashindano hayo ya CHAN, maswali pia yaliibuka kuhusu ukarabati wa baadhi ya viwanja ambao haujaanza, kucheleweshwa kwa ukarabati na ujenzi wa viwanja vingine na kubadilishwa kwa idadi ya mashabiki katika viwanja vingine.
I would have wanted to hear from him telling us and the people of Wote what will be the capacity of the finished stadium.
What the field now will accommodate is around 5,000 capacity. Because of the other challenges I mentioned, it cannot hold 15,000.
Huku serikali ya Kenya ikiwa na mpango wa kukamilisha viwanja vyote 37 kabla ya kuanza kwa fainali za kombe la bara Afrika mwaka 2027, mashindano mengine ambayo yataandaliwa kwa ushirikiano wa mataifa ya Kenya, Uganda na Tanzania. Maswali pia yaliulizwa kuhusu kaunti ambazo hazijahusishwa kwenye mpango huo wa serikali, huku kaunti ya Nairobi pekee ikiwa na viwanja vitano kati ya 37.
When the government visited Kericho, we played very good host. Could the minister tell us if there is any mistake that we made during hosting them that has made the government flee from that stadium and has never come back again?
When we checked the other standards, we realized that other standards cannot be accommodated, especially matters athletics. And therefore, Honorable Speaker, we are doing Kapkatet.
Harambee Stars itaanza kampeni yake ya kuwania kombe la CHAN dhidi ya DRC tarehe 3 mwezi Agosti uwanjani Kasarani, kabla ya kumenyana na Angola siku 4 baadaye, kisha Morocco tarehe 10 mwezi Agosti na hatimaye kumaliza awamu ya kundi A dhidi ya Zambia tarehe 17 mwezi Agosti. Barclay Fedha, Darubini Michezo.